Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, leo katika kuendelea na darsa, napenda tuzungumzie kuhusu Ayat Kursi. Ayat Kursi ni moja ya aya zilizopo ndani ya kitabu cha Qur'ani. Maana ukizungumza Qur'ani ni kitabu chenye juzuu 30, sura 114, aya 6232, maneno 76440 na herufi 322,373. Kwa takwimu hii ukizungumza Ayat Kursi ni moja ya aya ambayo ipo katika orodha hii tuliyoitaja katika unyambulisho huo. Na unachotakiwa i'lamu anna hadhihi al-aya, kwamba hakika ya hii aya lima nazalta ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi ilipokuwa inashushwa hii kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazala maaha, ilishuka pamoja nayo 70,000 malku min almalaikati alkirami. Unaona, ilishushwa pamoja nayo malaika 1000, 70,000, kumradhi, malaika 70,000 pamoja na hii Ayat Kursi. Kwa maana ni aya yenye utukufu na uzito wa hali ya juu mno. Ni aya iliyoshushwa ikiwa imebebwa na malaikatu Rahman, malaika 1000. Lakini pamoja na kuwa imebebwa na malaika 1000, Ayat Kursi ina siri na faida nyingi sana, ambapo tutazungumza baadhi ambayo yatakuwa ni yenye umuhimu wa haraka zaidi. Kwa maana Ayatu Kursi ina uwezo wa kutumika kwa ajili ya kuleta amani kutokana na sheitani wasultani, wafalme wa kishetani. Una uwezo wa kuitafuta amani kwa kutumia Ayat Kursi, ambapo Ayat Kursi pindi itakapokuwa inasomwa basi itawafukuza hao mashetani. Kwa nini? Ndani yake kuna ulinzi wa Allah pale aliposema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Hapa unahitaji kupata ulinzi wa Mwenyezi Mungu iwapo pia hata usingizi wako unakuja katika mfumo wa mateso, basi utapata usingizi wa amani. Wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu kuvilinda hivyo hakumshindi, kwa sababu yeye ndo mwenye cheo na ndiye mwenye utukufu. Kwa hiyo utakapokuwa unaisoma mara kadhaa, mara kujirudia rudia mirara kwa wingi, basi unapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu usiku na jioni. Si hivyo, katika kusoma Ayat Kursi, kama utaisoma mara 17, 17 fi awwali nahari, kama utasoma mwanzo wa mchana kwa maana ya asubuhi, kana fi amanillah, utakuwa katika amani ya Mwenyezi Mungu Taala, mina shaitani, kutokana na shaitani. Wakadhalika man qara'aha awwal al-layl, basi ni mfano wake atakayesoma mwanzo wa usiku, basi ni hivyo kwamba ukisoma mara 17 Ayat Kursi, basi mchana kutwa utakuwa katika amani ya Allah, na ukisoma usiku, usiku kucha utakuwa katika amani ya Allah, utakuwa katika ulinzi na uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Ayat Kursi huweza kutumika kwa ajili ya kukidhi haja. Kwa ajili ya kukidhi haja inafanywaje? Fi jawfi llail, katika usiku mzito mno, mustakabala baida, ujitenge na watu, anil aswati, usiwe karibu na sauti za watu. Alafu adada hurufiha, utasoma kwa idadi ya herufi zake. Wasal Allah taala, na utamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu. Idadi ya herufi yake ni herufi 179. Herufi 179. Kwa utaisoma mara 179. Wasal Allah, muombe Mwenyezi Mungu. Ayi haja qadaita biidhnillah, haja yoyote Allah atakukidhia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Waman qara'aha adada rusul, na mwenye kuisoma kwa idadi ya mitume, sio kwa idadi ya manabii. Hapa ieleweke, kuna tofauti ya mitume na manabii. Mwenye kuisoma kwa idadi ya mitume, wa huwa 313, nayo ni 313. Wa huwa adadu ahlul badri, na hiyo ndio idadi ya watu wa masahaba waliopigana vita vya Badri. Wa ashabi Talut, 313 ndio hesabu ya watu wa Talut.
Wahisibuha min ismi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia hiyo hesabu ya 313 imefichwa siri yake ndani ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watawassal bihi, basi una uwezo wa kutawassul, kufanya tawassul kwa kutumia idadi hiyo ya 313. Wasallallahu ta'ala haja min umuri dunya wal akhirah, basi muombe Mwenyezi Mungu haja yako katika mambo yote ya kidunia na akhira, biidhnillahi ta'ala, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haja yoyote usiku, kaa mbali na watu. Ndio maana kama una chumba chako cha ibada jitenge, sio unafanya dua hapa mtu anakoroma, hapa mtu anaweseka, hapa ana. Jitenge na sauti, kaa mbali, fanya uradi huo kwa mapenzi ya Allah. Shida yoyote utakayomuomba Allah atakupa. Lakini pia Ayat Kursi una uwezo wa kuitumia katika kuondosha balgham. Balgham nafikiri tunatoweza kutumia neno kama kiungulia mfano wake, ambapo balgham utaiondoaje? Anasema falyakhudhu sab'a qit'u min sighar al-mulhi abyad, utachukua vipande kama vipande saba hivi vya chumvi ya mawe nyeupe. Maana kuna chumvi nyeusi, chumvi ya kijani, chumvi ya bluu, chumvi nyekundu, hizi zote ni chumvi, lakini hapa inatakiwa chumvi nyeupe. Halafu utakapokuwa umepata, waqra'u ala kulli wahid minha ayatu sharifa sab'a, na kila kipande kimoja cha chumvi ya mawe utakuwa ukikisomea Ayat Kursiyu mara saba. Utafanya hivyo kwa muda wa siku saba. Fa inna Allaha yudhibu anha ma yajiduhu min albalgham, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea hayo yaliyo katika balgham. Kwa hiyo utakapokuwa ukisoma Ayat Kursi, unaiweka ile chumvi mdomoni, unaimung'unya kama pipi imung'unyike kwa siku saba, kila siku chumvi moja. Na pia kwa watu aidha wenye kuweweseka usingizini, watu wenye kunung'unika usingizini, basi hawa wenyewe watasoma Ayat Kursi mara tatu, lakini atakapokuwa nafika wala yaudu hifdhuma wa huwa al-aliyyul azim, basi fakarraraha thalatha, atakuwa anaparudia mara tatu, alafu analala. Fa innaka ta'man mimman tajiduhu fi naumika, basi utakuwa na amani katika yale unayoyapata katika usingizi wako, kama ni ndoto za vitisho, kama ni kuweweseka, kama unanungunika, unalia hovyo usiku, unasema sema maneno hayaeleweki, basi insha Allah biidhnillahi karim, hiyo ndo dawa yake. Kisha lilmasru'i, kwa mtu mwenye kifafa, kwa mtu mwenye kifafa, annaha idha qara'ata ala masru'i 11 marra, basi mwenye kifafa atasomewa mara 11 ala raasihi, katika kichwa chake atakuwa anashikwa kichwa, anasomewa mara 11. Baada ya kusomewa mara 11 tunaambiwa walau anna aqama al-aridha fi jithati ihtiraqi, hiki kifafa chake atapona inshallah biidhnillahi karim, hata kama kifafa chake kuwa anafikia hatua ya kutaka kuzikwa akiwa hai. Maana kuna kifafa, kifafa ni moja ya magonjwa ya hatari sana, hata ni magonjwa mabaya sana, magonjwa mabaya sana. Allah awahifadhi wenye kusibiwa na maradhi hayo. Lakini liharqi aljanni min al-insani, kumwangamiza jini katika mwili wa mwanadamu. Liharqi al-aridh, fa idha aradta an tahriqu al-janna min al-insani, kwa mtu anayetaka kumwangamiza jini kwa mwanadamu, adhin fi udhnihi, utaadhini, utatoa adhana katika sikio lake huyo mgonjwa, saba marati, mara saba. Wa qaraa fika fatihatul kitabi wal muawwadhatain, kisha itasomwa suratul Fatiha pamoja na muawadhatain, kwa maana ya kul a'udhu zile mbili, birabbin nasi na birabbil falaki, wa ayatul kursi, kisha itasomwa ayatul kursi wa surati swafati kulliha, na surati swafati yote, wa akhirul hashr, na mwisho wa suratul hashr, wa surati tariqi, na surati tariqi, wa samai wa tariqi, fa innahu yanhariku bi Basi huyo jini ataangamia, kaannahu fi nnari, kama vile yupo katika moto. Na ni mujarabu sahihi, ni mujarabu sahihun, maamulu bihi murara, yani ishatumiwa mara nyingi sana, na mpaka unaambiwa mujarab, imekwisha fanyiwa kazi ya kutosha. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahid juu ya kila jambo. Niite Chief, nipo Goba mpakani, Dar es Salaam. Namba za simu alama ya kujumlisha 255 784 638989.